Album ya Skywalker, The Young Skywalker imedrop. Album iko na ngoma 18. Humu ndani kuna wasanii wengi sana. Shout out to Fresh Boys, kuna Ben Pol, kuna Fid Q, kuna Idi Singa, kuna Kalamoto, kuna Taz. Oya, watu ni wengi ambao sijawataja hapa, samanini sana. Kuna Ladenga, huyu ni Bin Laden. Kuna Belle 9, Louis, Kevin Scapla Mnyama, The Knicks, hizo business. Wah, ni noma. Anyways, lakini kuna wimbo namba 10 unaitwa Fredrick Skywalker, unajua anaitwa Fredrick Bundala na mimi naitwa Fredrick Albert Komba. So wote Fredrick tumekutana katika ngoma ya pamoja, na hii ngoma iende kwa Fredericks wote duniani, au vipi? Ngoma ni namba 10 inaitwa Fredrick. So hata siku ambayo nafanya hizi vocals nilimwambia Sky, hii verse yangu iko na layers nyingi sana za ku unlock. Goma letu hili hapa linaitwa Fredrick, Sky Wizzy, Skywalker.
Check inavyo flow. I guess najiuliza vile yule yule bro. Twende kwenye flow. Kipaza na kishika kuna atakayesema no. Mi mtu hatari kama Joe. Rams bado kali sema tunasaka do. Money. Yo, kama unabisha basi njoo. Hii ni next level, hutoki hata kwa draw. Chichi chichi microphone
Verse za Waji na Bro hazihitaji maelezo kwa sababu zinaeleweka. Unajua hakutaka kuumiza kichwa, unaelewa? Wote tunajua kipaji cha kwanza cha kaka ni utangazaji, so huku tunamkaribisha na tunampenda. Kwa hiyo sitaki tumjaji sana. Kaka, verse yako ni noma. Let's get it.
test. Poteza hao rappers wako copy na kupest. You know the drill, mother. You're rocking with the best. Stop playing, nigga. No rap, no spit fire. Hell's Kitchen like I'm Gordon Ramsay. So now give me more respect. Worst come worst, I'm gonna take it by force. We ndo mchezi wangu. Asante unasapota kika, wewe ndo mwanangu. Twende mpaka juu, hakuna anayetushusha, tutabaki kuwa new.
Yes.
Tabaki kuwa juu, hakuna anayeweza kutushusha. You know what I'm saying?
Yeah. Kabla sijaitwa Fredrick nilikuwa naitwa Tyson. Mama aliniona fighter na ni ukweli when the mic on. Sasa mimi ni star bila TANESCO bila lights on. Limit ni sky, niko na sky, weka flaps on. Mama akataka
Sikiliza. Naanza kukuambiaje, kabla sijaitwa Fredrick nilikuwa naitwa Tyson. Mama aliniona fighter na ni ukweli when the mic is on. Nilikuwa naitwa Tyson. Mnamkumbuka naitwa Mike Tyson. So mama aliniona fighter kama Tyson na ni ukweli when the mic is on. Kipaza lakini Mike Tyson. You get what I mean? Sasa mimi ni star bila TANESCO, bila lights on. Limit ni sky, niko na sky, weka flaps on. Sasa mimi ni star, star, nyota, nyota huwa ina shine kukiwa kuna umeme, kukiwa hakuna umeme, nyota always, always ina shine, right? Sasa mimi ni star bila TANESCO, bila lights on. Limit ni sky. Wanasemaga kuna ule msemo wa sky is the limit, right? But mimi niko na sky, weka flaps on. So flaps most of the time zinatumika sana kwenye ndege inavyopaa, lazima flaps ziwe on. Ya watu wa aviation mtani correct if I'm wrong. So ili ndege ipae lazima flaps ziwe on. Flaps zinakuwa zipo kwenye wings pale. Exactly. So limit ni sky, but mimi niko na sky, weka flaps on. We go beyond ya hiyo limit ya sky ambayo watu wengi wanaizungumzia. Sijui kama tunaelewana. Yeah. Let's get it.
Limit ni sky, niko na sky, weka flaps on. Mama akataka Allen kabla sijabatizwa, baba akasema cheki ya Kaisari usimpe Caesar. Huyu ataitwa Frederick the peaceful leader, kiongozi wa amani hata sipomget Frida. So F
Crazy stuff going on. So mama akataka Allen kabla sijabatizwa. Baba akasema cheki ya Kaisari usimpe Caesar. Sawa.
So normally kawaida tunajuaga process ya mtoto anapozaliwa, kuna kuwaga na ile unakuta baba anataka jina fulani, mama pia anataka jina fulani. So mama yangu mimi alitaka aniite Allen. Okay? Lakini babangu akasema hapana, huyu ataitwa Fredrick. But nilivyoipanga, nimepanga katika namna artistic zaidi. So mama akataka Allen kabla sijabatizwa, baba akasema cheki ya Kaisari leo usimpe Kaisari. So ya Kaisari usimpe Caesar. Caesar ni Kaisari kwa Kiswahili. Kaisari ni Caesar kwa Kiingereza. So ya Kaisari usimpe Kaisari, lakini nitaka tu rhyme na sijabatizwa. Kaisari usimpe Caesar. Sijabatizwa Caesar, sawa. And then baba akasema huyu ataitwa Fredrick the Peaceful Leader. Maana ya jina Fredrick ni peaceful leader. Hiyo ndio maana ya jina Fredrick. So huyu ataitwa Fredrick the Peaceful Leader, kiongozi wa amani, hata asipomdate Frida. Tunamjua Frida Amani. Fredrick ni peaceful leader. Peace ni amani, kiongozi wa amani hata asipomdate Frida. Na wote mnajua Frida Amani anakuwaga ni crush wangu. Sinaelewa? Yeah. So
Huyu ataitwa Fredrick the peaceful leader, kiongozi wa amani hata sipomdate Frida. So F ni freedom. Are you ready? Hata kama tank iko E, gear D is ready. Ready ni R, so I am ready. C na connect hizi letters, mini King Fredrick. Jina
sasa hii ni sehemu hata siku ambayo na rekodi nilimchanganya sana Skywalker. So kitu ambacho nimekifanya hapa ni nilikuwa naelezea kila letter ambayo inapatikana kwenye jina la Fredrick. Sawa. So nimeanza, so F ni freedom. Are you ready? Are you ready? Neno R lina sound kama R. So kwenye Fredrick unaanza na F and then inakuja R. So are you ready? Ready ni R. Sijui kama tunaelewana. And then nikaja nikadefine mstari unaofuata. Hata kama tank iko E, gear D is ready. So are you ready? Hata kama tank iko E, gear D is ready. So F ni freedom, R, you ready, zote ni R. R ina sound kama R, ready ni R. So ni FR. Hata kama tank iko E, hata kama tank iko empty, gear D is ready. FRED. Hata kama hatuna drive, hata kama hatuna msukumo wa kufanya kitu tunachokifanya, lakini we always ready. Sijui kama tunaelewana. Hata kama tank liko empty, gear D is ready. Kivyovyote bro, hata kama tukiweka maji ili tufike tunapotakiwa kufika, tutafanya hivyo, lakini lazima twende. Gear D is ready. Sawa. And then nakuja ready ni R. Kuna R nyingine FRED, and then tunakuja kwenye R. Ready ni R ambayo nilishai define mwanzo kule. So F ni freedom, are you ready? Hata kama tank iko E, gear D is ready. Ready ni R. So I am ready. Jesus Christ. Sijui kama tunaelewana. Ready ni R. So I am ready. And then nakwambia C na connect hizi letters, mi ni King Fredrick.
Oh, that's no bar, nigga. Ah! Ah! Oh, man.
Ready ni R. So I am ready. So FREDRI. So I am ready. Nimesheka I. And then C. C, lakini ni C na connect hizi letters. Mi ni King Fredrick. So baada ya C kuna K. K stands K, C, baada ya C kuna K. So kwa hapo K ndio imesimama kama King. C na connect hizi letters, mi ni King Fredrick. Na kwa nini nimesema King Fredrick? Kwa sababu kulikuwa na King Frederick. Sijui wote kama mnamkumbuka. King Frederick the Great. King Frederick the Great. Sijui kama mnamkumbuka. So many story vizuri. So man, I don't know man. Mimi nakuwaga tu no man, lakini ai.
ready. C na connect hizi letters, mini King Fredrick. Jina linavuma kwenye mitaa, niko na jina lenye ukubwa kuliko jukwaa. Ni mara nyingi nimeanguka, nimejikwaa, lakini siri ni kushtuka na kukipaa.
Sasa hapa nimerudi katika Uhalisia wangu wa wordplay, multisyllabic na kila kitu, sawa. Jina linavuma kwenye mitaa. Niko na jina lenye ukubwa kuliko jukwaa. Ni mara nyingi nimeanguka, nimejikwaa, lakini siri ni kushtuka na kukeep up. Ah, come on guys.
Ngozi ya kifa moyo, wafuasi wanaobwaga moyo, mi ni jiwe la pembeni, I'm the rock, nyama noro kwenye msafara wa mamba, wezi kosa na makoro, mi kiongozi na beba wote kanyavu makokoro. Long live the art, Fritz the Great. Chains is a slave, mini king, no debate. Nina kitu ambacho kings can relate, nishavunja minyororo kabla sija break a plate. Yeah.
Yeah. Long live the Alter, Fritz the Great. So Fritz the Great ndo King Frederick the Great. Sawa. So the Alter, I think ni neno la Kigerman ambalo linamaanisha mzee, mzee Frederick. So hilo ndo neno ambalo ilikuwa ni AKA ya King Frederick the Great, the Alter. So alikuwa anamuita the Alter Fritz, Fritz, yani kifupi cha Frederick walikuwa wanaitaga Fritz, Fritz the Great. So hapa nimesema long live the Alter Fritz the Great. Long live mzee Frederick, sisi wazee Frederick. Chains is a slave, mini king, no debate. Chains is a slave, mini king, no debate. Nina kitu ambacho kings can relate. Nishavunja minyororo kabla sija break a plate. Na verse yangu imeisha hivyo tu. Yeah. So it is what it is, man. I don't know. Most of the time waga nikifanyaga reaction ya verse zangu waga I'm not getting the best reaction because ni verse zangu nishazizoea. So but it is what it is. Hii ni moja kati ya verse zangu noma sana. Yeah, verse zangu noma sana. The way ninavyoandika mistari yangu inakuwaga ina sound very simple, lakini uzito ambao hiyo mistari inabeba ni some crazy stuff. And then pia inabidi nipongeze uwezo wangu wa kujua when to spit bars and when not to spit bars. Unajua hicho ni kitu ambacho wasanii wengi waga hawana. Like mi kuna nyimbo zangu zingine ukizisikiliza hakunaga bars. Hakunaga bars. It's because nikiwa natengeneza happy song, nikiwa natengeneza nyimbo ambayo ni kwa ajili ya commercial, waga sihangaiki kutafuta bars, waga natafutaga tu some, waga natafuta tu mambo tu ya kawaida. Lakini ikiwa ni ngoma about bars, bars, naweza nikakupa bars, bars. Ukitaka some technical shit, naweza nikakupa some technical shit. Nikitaka kuwa kawaida na kuwa tu kawaida. But this verse ni moja kati ya verse noma sana. Nimeonyesha uwezo wangu mkubwa sana wa storytelling ambao nimekuwa nikifanya miaka mingi sana. Even though katika list ya storytellers waga watu hawaniweki, lakini wanaonijua wananijua. I'm one of the best. So yeah, shout out to Skywalker, shout out to the Young Skywalker album is out. Make sure unakwenda unaicheki. So yeah, nakubali.